Kitu gani ilipitikana Shabunda tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 226? Gouverneur wa Sud Kivu Purusi anarudia Uvira na kuahidi batu ya Uvira kama amepata oda ya kusema wafanye vita mpaka Kamanyola, Bukavu na kuendelea. Jambo jambo sana na wasalimu nyote ambaye mko nanifuata kwenye AK Swahili. Hapa ni Analysons Congo version Swahili, tunafanya analyse zetu mlugha ya Kiswahili. Kama ndio mara ya kwanza yako natufuata hapa, na kuomba na kusi kweli ujitahidi kujiabonner na ufaire abonner mwingine. Objectif yetu tulisema hii avant mwezi ishe, il faut tueneze 10,000 abonnés. Unajua tuko natafuta tuanze tafuta gisi ya kuandika vibarua vyetu. Jambo jambo sana, acha commentaire yako, usisahau kutufata pia Facebook Analysons AK Swahili na compte TikTok yake AK Swahili. Sasa turudilie mazungumzo yetu. Kitu gani ilipitikana Shabunda jana? Leo ni tarehe 24. Jana tarehe 23, kitu gani ilipitikana? Wazalendo ndani ya mji wa Shabunda walikamata raia juu ya ile vitu yao ya kunyang'anya na mengine, bakapiga mtu fimbo, hauwezi ona mpaka mtu akakufa. Hapana, mpaka kifo, akakufa, mwili natoboka na fimbo, kwa sababu ni juu ni mapicha yenye hatuwezi weza kuwaonesha, iko mapicha zibaya sana, bali pika batu fimbo mpaka mwili katobo, mtu akakufa. Sasa njo raia ikasirika, kwenye raia ilisirika, njo bakaanza fatana nabo sasa kufanya marche mwa ile madésordre, bakaanza piga masasi, kukakufa watu zaidi ya tatu na kukakufa mzalendo moya na kuko mtoto moya miaka 6 ambaye alipigwa masasi iko mumbavu yake. Ni kijana moya kidogo kabisa, ukiona utaweza kusikia na huruma. Ndio ile tuko naendelea tunasema kama raisi wa Kongo ayaelewa ni juu pengine batoto yake abayapata ile masasi, najua ndugu yake abayapigiwa ile masasi, mais siku ataelewa kama aba bazalendo benye balipatia mabunduki baligeuza Est igeuke poudrière, itakuwa na retard sana, peut-être sikutasikia. Mimi nawaza Baswahili bote na batu wote benaishi mu partie ya Est, il faudrait tukamate hatua ingine par rapport na bandugu yetu bazalendo, juu tulisha bachia wakati ya kujikamata saa batu abasikie, tunabachia wakati ya kufikiri abapendi biko na tuonea jubo biko na bunduki, si ya juu, si hatuna bunduki. Bali tuelezea AFC iko na tuua, mais ukicomparer kwenye AFC iko unaangalia kwenye bo biko watu wana préférer kuikala kwenye AFC M23 iko. AFC M23 ilikala Uvira ilifanya zaidi ya mwezi moja. Mulisikia hamkusikia banapiga kitu ya mtu, habakuiba kitu ya mtu, habakuiba ya mtu. Siku mbili tu, siku mbili tu mumugini batu iko na kufa ovyo ovyo. Hii ni vitu vinapatikana Shabunda. Sasa biko napatikana Uvira abisemeke. Nafata tangazo ya bwana naitwa Alexis kusema kama ndio kiongozi wa RAD, banasema banashurutisha kama abapendi kuona muvile abapendi kuona Uvira mtu wote muzalendo wala raia yote mwenye kuna bunduki. Kila mwenye kuna bunduki anapaswa enda kubilima, ndio anapaswa enda pigana. Bakikamata mtu Uvira neko na bunduki, banapashwa mufunga, banapashwa mwazibu. Bon, espérons que bataifaire marcher puisque bazalendo kwanza na ule mwatasema natafuta kuwafata kuwafunga, hawezi muisikia juu habana kiongozi na haiko bonjo bana bapatia bunduki. Yeye peke mzalendo takuelezea ni jiuzi ya bunduki yangu nikajitilia masasi. Sasa utakia nifuata kitu gani? Balikuwa na furahi juu sababu naita batu mukuye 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 tukue, mais banaita kila général mwenye kuna batu yake, koma mko na batu wenye abiko discipliné juu ya nini habana kya kubapatia. Na ule général soko naye hata kuelezea sema oh, atamkataza kufanya ile ya juu, ampatie yake ration, ampatie yake franga, ampatie vya kukula, ampatie vya kunywa, ile bunduki yake ndio amfaire vivre. Tunaona que tulicréer sie peke tuna créer désordre moya yenye tutawezaka kumaîtriser. Hatuko naangalia avenir na bale batoto wetu bale ba jeunes bote biko na mabunduki ni avenir ya kesho, ba jeunes ya kesho wenye biko nasoma biko mbalabala ile kwa yabo mbalabala, eske natufaidisha? Sasa niko narudilia mimi nabelezea batu saba Bitakwira ba Muhindo Nzangi bote njo benye biko ba fautif mwa bitu.
Bitakwira iko nalalamika. Munabi iko natuma nilisikia Uvira kama munyumba ya Bitakwira balikutana mo mabunduki na masasi mingi munyumba ya Bitakwira. Uvira batu walikuwa naenda pie munyumba ya Bitakwira, balikutana ndani ya nyumba ya Bitakwira mo masasi na mabunduki. Ye Bitakwira bezi mwita Kinshasa bamuuliza litosha zile bunduki na masasi wapi munyumba yake. Na bali musabote ya kutosha, njo maana niko nalalamika bale batu bali musabote ni batu balikamata, bengine balikamata na masilipi yake niko natoka nazo njo banazitia kukichwa. Sadi ni sabotage moya ya nguvu sana balimfanyia Bitakwira, njo maana niko na revendiquer na njo maana niko nasema leo. Mais en réalité bale batu njo banageuza mwingine yetu nakuwa hivi, ndugu yetu wanakuwa hivi. Uende Manyema même chose. Urudie Katanga kwanza umote tena Katanga inapumzika. Kivu Nord, Kivu Sud, Kivu na province orientale njo tabani na vitu ya bawazalendo. Sijue ni malali gani na sijue ifo tuombe Mungu namna gani hii chambo ya Bakristo njo banasemaka demon géant iko demon géant Goliath mwana tushimamie. Na habaelewe ato na baexplique namna gani. Iko zote bakisha bachanja na wanavuta ile bangi kidogo akili naenda. Na benye balisoma habiko na refleshite na mzuri. Phénomène bazalendo ni phénomène mwa ku éradiquer juu aba batu ni source ya kwanza ya insécurité kupita tena ba FDLR. Sijue kama mko naelewa mzuri vile niko naeleza. Bon. Gouverneur ya Sud Kivu yeye anaitwa Jean-Jacques Purusi. Purusi hakukuwa, alikuwa Bukavu. Alikuwa Bujumbura. Kwenye alikuwa Bujumbura aseme Purusi inabidi akarudia, anarudia tarehe 23. Anarudia Uvira. Kufika Uvira iko naelezea batu pole, naona gisi muliishi vitu vilipitikana, anafanya diskuri yake kama kawaida. Bon, tuliapprendre kama Uvira kulishuka helikoptere mbili. Mais tuko natafuta ile helikoptere ilishukia wapi na ni watu gani walikuya, hatuyaweza kuwa na precision mpaka sai. Hatuwezi kuhakikishia kani ya kweli wala ni bongo. Na hatuwezi isema kwanza mpaka tunachunga tupate uhakika. Na kwa ile ujio ya Purusi, Purusi anasema hivi kama Felix anamupatia autorisation ya kufanya vita juu ba reprendre Kamanyola, Bukavu mpaka Goma. Purusi sawa raia, sawa raia. Purusi ni civil. Njo nakuya na ordre, manake Purusi anapatia FARDC ordre ya kusema président de la République njo anabapatia ordre pour dire que gisi balirudia kukamata Uvira habakukuya gisi bali hapana barudia kukamata gisi balirudia mwingine yenye mingine banatoka banakuya amo habakuikamata kwa na nguvu, habakupigana. Na sasa nguvu itabatoka wapi? Bobe habakupigana Uvira, nguvu itabatoka wapi? Juu baende mpaka Kamanyola bapigane, baende mpaka bafike bakamate Bukavu na Goma, batatosha zile nguvu wapi? Tunaona kama na Purusi na Felix biko nasema vitu vingine na banatenda vitu vingine. Iko nazunguruka dunia yote ya kusema sema biko na lazima bafanye dialogue batu baikane. Meyenjo kuna tuma batu huku baki bapigane. Ndio maana mimi nibelezea, nilibauliza jioni banaweza tosha bale basoda bote, basema batatosha basoda Kalemi, banatosha basoda wapi, wanatosha wapi, banabaleta. Lengo yabo ni nini? Kama haiko kufanya vita. Unaelewa sasa kama lengo yabo ni kufanya vita. Eske biko ameziri ya kufanya vita na AFC bar M23 wala banatafuta tu uisha tena raia kuburi? Sasa tenda chokoza ba AFC bar M23. Sa M23 itariposte, inarudia tena kukamata tena Uvira. Tena batasema tena banatesa watu tena batasema nini tena batasema nini? Tunaona kama benye biko na tutesa mwa hii yote ni batu benye biko nasema banatuongoza. Tuko na viongozi moya enye ikose saidia raia, iko njo na participer kutesa raia. Ni viongozi benye abisaidie watu kuendelea mbele. Ni viongozi benye abatusaidie kupanuka. Ni viongozi benye banasaidia tu watu kupotea munjia zenye hazifai. Je, unawaza kama bakichokoza AFC bar M23 bale batu batakufa batakuwa kuvichwa ya nani? Eske biko na uwezo na mamlaka ya kukuya kutosha AFC bar M23 kwenye iko? Unawaza nini? Ninakuachia wakati na wewe uandike commentaire yako nielezee. Est-ce que gouvernement ya Kinshasa iko na uwezo ya kutosha AFC Kamanyola, Bukavu mpaka barécupérer Goma? Bo batu benye bakurécupérer Uvira bali baachia Uvira banatoka.
Watapata nguvu wapi ya kurécupérer zile mingine? Jambo jambo sana. Usisahau kuinviter mtu mwingine, mweleze kuya hapa ndio tunasemaka habari zetu mu Kiswahili na tunapata habari yote gisi na stahili. Jambo tena. Merci.